Spika, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema hadi leo tunapohitimisha shughuli zote zilizopangwa katika mkutano wa 8 wa Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ulioanza kikao chake cha kwanza tarehe 13 Septemba 2022. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie nafasi hii pia kukushukuru wewe binafsi kwa umahiri na uhodari wako katika kuongoza mijadala ya mkutano huu wa 8 wa Bunge la 12 ukisaidiwa na Mheshimiwa Naibu Spika pamoja na waheshimiwa wenyeviti wa Bunge. Mheshimiwa Spika, vile vile niwashukuru kwa dhati kabisa waheshimiwa wabunge wenzangu kwa michango yenye tija mlioitoa wakati wa kuchangia hoja mbalimbali zilizowasilishwa na serikali kwenye mkutano huu. Niwahakikishie kuwa michango, maoni na ushauri mliotoa serikali imepokea na inaahidi kufanyia kazi kwa lengo la kujenga na kuimarisha utendaji wake. Salamu za pole. Mheshimiwa Spika, siku za hivi karibuni tumeshuhudia kutokea kwa ajali mbalimbali za vyombo vya usafiri zikihusisha pikipiki, magari na kadhalika. Ajali hizo zimesababisha vifo vya wapendwa wetu, uharibifu wa mali na pengine ulemavu. Nitoe pole kwa Watanzania wenzangu waliopoteza wapendwa wao na wengine kupata majeraha kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo matukio ya ajali za vyombo vya moto. Niwatakie afya njema na uponyaji wa haraka wale wote waliojeruhiwa, na kwa waliopoteza maisha tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahala pema peponi. Amina. Mheshimiwa Spika, kwa masikitiko makubwa pia naungana na Watanzania wenzangu kutoa salamu za pole kwa familia ya Mheshimiwa Agustino Lyatonga Mrema aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha Tanzania Labour Party aliyefariki tarehe 21 Agosti mwaka 2022 jijini Dar es Salaam. Mchango wake katika mageuzi ya siasa, uzalendo wake na upendo aliokuwa nao nchini utaendelea kukumbukwa daima. Aidha, nitoe salamu za pole kwa familia ya Bi Fatma Omari Latu aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Igunga mkoani Tabora pamoja na dereva wake Bwana Alex Mtabika waliofariki kwa ajali ya gari tarehe 14 Septemba 2022 wakiwa kazini. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Amina. Mheshimiwa Spika, kipekee vile vile nitoe pole kwa familia ya mzee wetu Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuondokewa na mpendwa wake mtoto wake mpendwa ndugu Hassan Ali Hassan Mwinyi aliyefariki tarehe 31 mwezi wa Agosti mwaka huu 2022. Lakini pia nitoe Paulo aliyefariki tarehe 16 Septemba mwaka huu 2022 na ataagwa mchana wa leo pale Karimjee jijini Dar es Salaam. Hakika mchango wake katika masuala ya kidiplomasia, mageuzi ya kiuchumi na utumishi wa umma hautasahaulika. Mheshimiwa Spika, katika kipindi hiki pia tumepokea kwa masikitiko vifo vya viongozi mbalimbali duniani ikiwemo Santos, rais mstaafu wa Angola, hayati Shinzo Abe, waziri mkuu mstaafu wa Japani, na Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu wote mahala pema peponi. Amina. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii pia kumpongeza Mheshimiwa Tamima Haji Abbas, mbunge, kwa kuteuliwa kuwa mbunge viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi, kuungana nasi kwa ajili ya kuhakikishia na kuwahudumia Watanzania wananchi. Sisi wabunge tunakukaribisha katika bunge hili tukufu na tutakuhakikishia ushirikiano katika kutimiza majukumu yako ya kuwatumikia Watanzania. Mheshimiwa Spika, siku ya tarehe 22 Septemba 2022 bunge lako tukufu lilifanya uchaguzi wa wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki. Uchaguzi huo umewezesha kupata wawakilishi wetu 9 ambao ni Mheshimiwa Angela Charles Kiziga, Mheshimiwa Nadra Juma Mohamed, Mheshimiwa Shogo Richard Mlozi, Mheshimiwa Dr. Abdullah Hassan Makame, Mheshimiwa Machano Ali Machano, Mheshimiwa Ansa Abubakar Kachwamba, Mheshimiwa James Millya, Mheshimiwa Ngwaru Jumanne Maghembe na Mheshimiwa Mashaka Halfani Ngole. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuwapongeza kwa dhati waheshimiwa wabunge wote waliopata nafasi kuliwakilisha taifa letu katika bunge hilo.
Na ni matumaini yetu kuwa watakwenda kutimiza wajibu wa kulisemea taifa letu na kusimamia maslahi mapana ya ukanda wa Afrika Mashariki katika kukuza uchumi na kuimarisha mshikamano miongoni mwa nchi wanachama. Shughuli za Bunge. Mheshimiwa Spika, katika mkutano huu Bunge lako tukufu lilipata fursa kupokea maswali kutoka kwa waheshimiwa wabunge na kutolea majibu kutoka pande zote za upande wa serikali. Aidha, bunge hili pia lilijadili na kupitisha miswada ya sheria na kuridhia maazimio mbalimbali ya bunge. Mheshimiwa Spika, katika mkutano huu wa 8 tunaohitimisha leo, jumla maswali 153 ya msingi yaliulizwa na maswali 467 ya nyongeza yaliulizwa na waheshimiwa wabunge na kujibiwa na serikali. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa miswada ya sheria, bunge lako lilipokea, kujadili na kupitisha kwa hatua zake zote miswada ya sheria minne kama ifuatavyo. Mswada wa sheria wa usimamizi wa maafa mwaka 2022, mswada wa marekebisho ya sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji wa mwaka 2022, mswada wa sheria wa marekebisho ya sheria mbalimbali za fedha wa mwaka 2022, pamoja na mswada wa 4, mswada wa sheria za marekebisho ya sheria mbalimbali namba 2 wa mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, kwa hatua iliyofikiwa, nawapongeza sana waheshimiwa wabunge wote kwa michango yao mizuri na kuipitisha miswada hiyo wakati tukisubiri maamuzi ya Mheshimiwa Rais kuidhinishwa kuwa sheria kamili za nchi. Mheshimiwa Spika, miswada ifuatayo pia imesomwa kwa mara ya kwanza katika bunge lako tukufu. Mswada wa kwanza ni mswada wa sheria ya uwekezaji Tanzania wa mwaka 2022. Mswada wa pili ni mswada wa sheria ya bima afya kwa wote kwa mwaka 22. Mswada wa tatu ni mswada wa sheria ya ulinzi na taarifa binafsi wa mwaka 2022, na mswada wa nne ni mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, vile vile bunge lako tukufu lilifanikiwa kujadili na kuridhia maazimio mawili ya bunge kama ifuatavyo. Azimio la kwanza ni azimio la bunge kuridhia itifaki ya mkataba wa Umoja wa Nchi Huru za Afrika kwa kuzuia na kupambana na ugaidi ya mwaka 2004, na azimio la bunge la kuridhia itifaki ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya kuongeza mamlaka ya mahakama ya Afrika Mashariki. Kauli za serikali. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kufanyia kazi masuala mbalimbali yanayohusu tozo ili kuhakikisha mapato na makusanyo yanaendelea kuimarishwa katika kuimarisha bajeti yetu tunayoipanga. Kwa kutambua hilo, serikali imeendelea kushughulikia, kufanya tathmini na kufanya maboresho ya namna ambavyo tozo mbalimbali zinaweza kutekelezwa ili zilete manufaa kwa taifa na kuwezesha maisha ya wananchi kuwa ya unafuu. Mheshimiwa Spika, kwa maana hiyo tarehe 20 Septemba mwaka 2022, Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Dr. Lameck Mwigulu Nchemba aliwasilisha mbele ya bunge lako tukufu kauli ya serikali juu ya maboresho yaliyofanywa katika tozo za miamala ya kibenki. Nia ya serikali ni kuendelea kufanya mapitio na tathmini juu ya mipango ya kukuza uchumi kupitia makusanyo ya kodi. Mheshimiwa Spika, Kamati ya Bunge ya Sheria Ndogo iliwasilisha taarifa kuhusu uchambuzi wa sheria ndogo zilizowasilishwa bungeni kwenye mkutano wa 6 na mkutano wa 7 wa bunge pamoja na uchambuzi wa taarifa za utekelezaji wa maazimio ya bunge kuhusu sheria ndogo zilizowasilishwa kwenye mkutano wa 3 na mkutano wa 8 wa bunge. Taarifa hiyo ilisheheni uchambuzi wa kina, maoni, ushauri na mapendekezo mbalimbali kwa serikali. Nitumie fursa hii kuwapongeza mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wa kamati hiyo kwa kazi nzuri walifanya kuanzia uchambuzi hadi kuwasilisha taarifa yao bungeni. Serikali itafanyia kazi ushauri na mapendekezo ya kamati yaliyoletwa mbele ya serikali. Maeneo ya msisitizo, Mheshimiwa Spika, pamoja na kuwa na mkutano huu ulijikita katika kujadili na kupitisha miswada ya sheria na maazimio ya bunge, naomba nitumie fursa hii kueleza kwa uchache kabisa na kusisitiza masuala kama ifuatavyo. Baadhi ya maeneo ambayo nitayatolea msisitizo ni swala la sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, usalama wa raia na mali zao, hali ya upatikanaji wa chakula na pembejeo za kilimo nchini, maandalizi ya mitihani ya kitaifa ya mwaka 2022. Maeneo mengine ni ada za mitihani zilizofutwa, upatikanaji wa mikopo ya elimu ya juu, uimarishaji wa miundombinu ya elimu ya juu, ujenzi wa mji wa serikali, lakini pia Umoja wa Mataifa, mradi wa bomba la mafuta na michezo. Mheshimiwa Spika, sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022.
Siku ya tarehe 23 Agosti 2022 nchi yetu ilitekeleza zoezi la sensa ya watu na makazi. Tumeshuhudia zoezi hilo likifanyika kwa amani na utulivu, huku wananchi wakionyesha ushirikiano wa hali ya juu. Kwa sasa zoezi limekamilika na serikali inaendelea na uchakataji wa takwimu zilizokusanywa. Nitumie fursa hii kuwashukuru viongozi, taasisi na wananchi kwa kushiriki vizuri kwenye zoezi la sensa ya watu na makazi. Aidha, niendelee kusisitiza matumizi sahihi ya takwimu za sensa mara zitakapotolewa. Swala la usalama wa raia na mali zao. Mheshimiwa Spika, vyombo vyetu vya usalama vimeendelea kusimamia hali ya usalama wa raia na mali zao. Hata hivyo, katika kipindi cha hivi karibuni nchi yetu imepitia matukio kadhaa yaliyohusisha uhalifu na ajali barabarani yaliyosababisha vifo na majeruhi. Mheshimiwa Spika, nitoe wito kwa jamii, viongozi wa dini na Watanzania kuungana kwa pamoja kukemea, kufichua na kudhibiti matukio yote yanayoashiria kuondoa amani na utulivu wa nchi yetu. Aidha, nisisitize madereva, wamiliki wa vyombo vya moto, hususani magari ya abiria, kutambua dhamana walionayo katika kulinda usalama wa abiria na watumiaji wengine wa barabara ili kuepusha ajali za mara kwa mara. Mheshimiwa Spika, nilielekeze sasa Jeshi la Polisi kuhakikisha kwamba linafuatilia matukio ya uhalifu kwa ukaribu zaidi na ajali za barabarani na kuyadhibiti kwa kushirikiana na jamii. Hivyo, elimu iendelee kutolewa na njia mbalimbali za ulinzi shirikishi katika kufichua uhalifu zitumike na ziimarishwe. Aidha, Jeshi la Polisi liendelee kuboresha mikakati yake ya kukabiliana na wimbi hili la uhalifu na ajali za barabarani. Mheshimiwa Spika, kwa upande mwingine zielekeze mamlaka ya serikali za mitaa kuanzia ngazi ya vitongoji, mitaa, vijiji, kata na wilaya kuhakikisha zinatimiza wajibu wa kudumisha amani, utulivu na utawala bora. Viongozi katika ngazi hizo wahakikishe kuwa mikutano ya kisheria inafanyika kama ilivyopangwa ili wananchi wapate fursa ya kupokea taarifa na kujadili mambo mbalimbali kuhusiana na ustawi wao, ikiwemo masuala ya ulinzi na usalama. Swala la ulinzi na usalama liwe ni ajenda kudumu katika mikutano hiyo. Sekta ya kilimo na hasa upatikanaji wa chakula nchini. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka 2021/22 tathmini ya awali ya uzalishaji wa mazao ya chakula ilionyesha kuwa uzalishaji wa mazao ya chakula umefikia tani milioni 17.4. Kati ya kiasi hicho, uzalishaji wa mazao ya nafaka unaohusisha mahindi, mchele, mtama, uwele, ulezi na ngano ni tani milioni 9.4, na mazao yasiyokuwa nafaka ambayo ni jamii ya mikunde, mihogo, ndizi, viazi vitamu na mviringo, uzalishaji ni tani milioni 7.9. Mheshimiwa Spika, mahitaji yote ya chakula yanayojumuisha nafaka na yasiyo nafaka kwa mwaka 2022/23 ni zaidi ya tani milioni 15, ambako tani milioni 9 ni za mazao ya nafaka na tani milioni 5.5 ni mazao yasiyo na nafaka. Kwa kulinganisha uzalishaji na mahitaji, nchi yetu ina kiwango cha utoshelevu wa chakula wa tani wa asilimia 115 na kuwa na ziada ya chakula tani zipatazo milioni 2.3. Mheshimiwa Spika, ili kuhakikisha utengamano wa hali ya chakula nchini unaenda kuimarika, serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali. Hatua hizo ni pamoja na kuwezesha Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula kuhifadhi tani 147,142 na kuendelea kununua mazao ya chakula kwa ajili ya kuhifadhi. Nitumie fursa hii kutoa wito kwa wananchi kuendelea kuhifadhi akiba ya chakula tulionayo na kuwa na matumizi sahihi ya chakula. Upatikanaji wa pembejeo. Mheshimiwa Spika, maandalizi ya msimu wa kilimo wa mwaka 2022/23 yanaendelea sambamba na kuwezesha upatikanaji wa pembejeo muhimu hususani mbolea, madawa na wastani wa matumizi ya mbolea nchini katika kipindi cha kati ya mwaka 2019 mpaka 2020 hadi 2021/22 umeendelea kuwa tani 430,000. Hadi kufikia tarehe 31 Agosti 2022 upatikanaji wa mbolea nchini umefikia tani 213,403, sawa na asilimia 49.6 ya wastani wa matumizi ya mbolea. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua umuhimu wa upatikanaji wa pembejeo katika kuongeza tija kwenye kilimo, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameridhia kutoa shilingi bilioni 150 ya ruzuku ya mbolea ili kuwezesha upatikanaji wa bidhaa hiyo kwa wingi kwa gharama nafuu. Mheshimiwa Spika, Katika msimu wa mwaka 2022/23, utoaji wa ruzuku ya mbolea kwa wakulima unalenga kuongeza uzalishaji wa chakula nchini na hivyo kuwa na usalama wa chakula na kukidhi upatikanaji wa malighafi za viwandani kama ambavyo inahitajika. Hadi kufikia tarehe 31 Agosti mwaka huu 2022, wakulima 956,920 wamesajiliwa kwa ajili ya kupata mbolea ya ruzuku, ambapo jumla ya tani 60,882 za mbolea zimenunuliwa na wakulima katika mikoa ya Arusha, Iringa, Mbeya, Morogoro, Njombe, Rukwa, Ruvuma na Songwe. Nitumie nafasi hii kuielekeza Wizara ya Kilimo kuhakikisha kwamba mbolea inawafikia wakulima kwenye maeneo yao kwa wakati. Sekta ya mifugo. Mheshimiwa Spika, mifugo ni miongoni mwa sekta za kiuchumi ambazo ni muhimu katika kuondoa umaskini na kukuza uchumi. Sekta hii imeonyesha ukuaji wa mwaka hadi mwaka na kuifanya Tanzania kuwa na miongoni mwa nchi zenye mifugo mingi barani Afrika. Hili limesababishwa na kuwepo kwa uhitaji mkubwa wa malisho na uhakika pamoja na huduma bora za mifugo. Ni azma ya serikali kuhakikisha kuwa kila mfugaji anafuata njia bora za ufugaji zitakazowezesha upatikanaji wa malisho ya uhakika na mifugo bora. Mheshimiwa Spika, ufugaji usiozingatia uwezo wa eneo la malisho umechangia kwa kiasi kikubwa kuwa na tija ndogo katika sekta ya mifugo na kuwa chanzo cha migogoro baina ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi, hususani wakulima. Hata hivyo, serikali kwa kutumia mikakati mbalimbali kupitia mamlaka zake imekuwa ikitatua migogoro hiyo na kukomesha vitendo vinavyokiuka taratibu za kisheria. Lakini vile vile serikali imechukua hatua mbalimbali za kutatua changamoto hizo, ikiwemo kuboresha nyanda za malisho, lakini pia ujenzi wa majosho, kudhibiti magonjwa, kutoa elimu ya uzalishaji mifugo na kuimarisha masoko ya bidhaa zitokanazo na mifugo. Mheshimiwa Spika, ni muhimu tutafute suluhisho la kudumu katika kutatua migogoro baina ya wafugaji na wakulima. Hivyo nitumie fursa hii kuwaelekeza mawaziri wa kisekta wakiwemo mawaziri wa mifugo na uvuvi, waziri wa kilimo, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, waziri wa maliasili na utalii, waziri wa mambo ya ndani ya nchi, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi kukutana na kutafuta namna bora kutatua migogoro ya matumizi ya ardhi baina ya wafugaji na wakulima na kuja na suluhisho la kudumu. Sambamba na hilo, nitoe wito kwa ndugu zetu wafugaji na wakulima kuishi kwa kufuata taratibu zinazowekwa katika mamlaka husika pale wanapotekeleza majukumu yao ya ufugaji na kilimo. Mheshimiwa Spika, vile vile naiagiza Wizara ya Mifugo na Uvuvi iendelee kutumia eneo la Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga kuwa ni eneo la mfano kwa ufugaji wa kisasa na wenye tija hapa nchini ili wafugaji nchini wapate kujifunza kutoka eneo hilo. Sekta ya elimu, maandalizi ya mitihani ya kitaifa mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha Oktoba hadi Disemba 2022, wanafunzi wapatao milioni 1.7 wa darasa la 4, wanafunzi milioni 1.3 wa darasa la 7, 688,000 wa kidato cha pili na wanafunzi 537,000 wa kidato cha 4 wanatarajiwa kufanya mitihani yao kuanzia sasa mpaka mwezi Novemba. Maandalizi ya mitihani hiyo yanaendelea vizuri. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuwaelekeza watendaji wote wa elimu wakiwemo maafisa elimu wa mikoa, halmashauri, wakuu wa shule, walimu na vyombo mbalimbali ambavyo vinahusika katika utaratibu wa ufanyikaji wa mitihani hiyo ili kuzingatia sheria na taratibu za uendeshaji na usimamizi wa mitihani. Aidha, nitoe wito kwa wanafunzi kujiandaa kikamilifu na tunaendelea kuwaombea kila mmoja aweze kufanya mtihani wake na kuendelea kuwa na nidhamu wakati wote wa utendaji wa mitihani. Ada za mitihani zilizofutwa. Mheshimiwa Spika, sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 inaitaka serikali kuhakikisha kuwa wanafunzi wote wanakamilisha mzunguko wa elimu na mafunzo katika ngazi husika kwa kuondoa vikwazo vitakavyosababisha wanafunzi kushindwa kukamilisha mzunguko wa elimu vikiwemo ada, michango na changamoto zinazotokana na mahitaji maalum kwa baadhi ya wanafunzi. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua umuhimu huo, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameendelea kuondoa vikwazo vya ada na michango mbalimbali ambapo hivi karibuni ameridhia kufutwa kwa ada ya shilingi 50,000 kwa kila mtahiniwa wa kidato cha sita kwa shule za sekondari zinazomilikiwa na serikali. Lengo la kufutwa kwa ada hiyo ni kuendeleza dhamira yake ya kuwapunguzia wazazi mzigo wa gharama za kuendesha elimu. Elimu ya juu. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuongeza wigo wa utoaji wa elimu ya juu nchini kwa kuhakikisha upatikanaji wa mikopo kwa wanafunzi unakidhi malengo. Katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali imetenga shilingi bilioni 570 kwa ajili ya wanafunzi wahitaji na wanaostahili kupata mikopo. Lakini vile vile shilingi bilioni 3 zitatolewa kwa ufadhili wa masomo scholarship kwa wanafunzi wenye ufaulu wa juu katika mitihani ya kidato cha sita watakaodahiliwa katika fani za hesabu, tiba, sayansi na uhandisi. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia katika taasisi za elimu nchini kupitia mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi HEET, serikali imetenga takriban bilioni 752 kwa ajili ya kutekeleza shughuli mbalimbali ikiwemo ujenzi na ukarabati, kujenga miundombinu mipya ya ukarabati iliyopo ikiwemo kumbi za mihadhara na madarasa 130, maabara na karakana 108, mabweni 34 na ofisi 23. Pia kuimarisha mafunzo kwa vitendo. Serikali inatarajia kukarabati na kuboresha miundombinu ya mashamba darasa na vituo atamizi 10 pamoja na kuweka vifaa vya kisasa vya TEHAMA katika vyuo vikuu na taasisi. Tatu ni ujenzi wa kampasi mpya. Serikali imepanga kujenga kampasi mpya 14 katika mikoa ya Dodoma, Kagera, Katavi, Kigoma, Lindi, Manyara, Mwanza, Rukwa, Ruvuma, Simiyu, Singida, Shinyanga, Tabora na Tanga. Pia ujenzi wa vyuo vikuu vipya. Serikali imepanga kujenga chuo kikuu cha kisasa cha TEHAMA mkoani Dodoma na chuo kikuu cha kilimo cha teknolojia cha Mwalimu Julius Nyerere mkoani Mara. Tano, kusomesha wahadhiri katika shahada za uzamivu. Yako mahitaji ya wahadhiri kwenye vyuo vikuu vyetu, na katika shahada za uzamivu na shahada za umahiri zitaendelea kupeleka wahadhiri wengi kwenda kusomea kwenye fani hizo ili kuwajengea uwezo katika fani zao. Lakini pia tutaimarisha utafiti. Tutaendelea na kutafiti, kubiasharisha na kuwezesha matokeo ya tafiti na bunifu kutatua changamoto mbalimbali katika jamii. Ujenzi wa mji wa serikali. Mheshimiwa Spika, awamu ya pili ya ujenzi wa mji wa serikali unaohusisha ujenzi wa majengo ya ofisi wenye urefu wa ghorofa kuanzia 6 hadi 9 unaendelea vizuri. Hadi sasa ujenzi huu ambao ulianza Oktoba 2021 umefikia wastani wa 50% na unatarajiwa kukamilika Oktoba 2023. Mheshimiwa Spika, mradi huu utakapokamilika utagharimu jumla shilingi bilioni 675.8, ambapo hadi sasa serikali imetoa shilingi bilioni 250 na kiasi kilichobaki kitaendelea kutolewa kulingana na hatua za ujenzi ili kuwezesha mradi huu kukamilika kwa wakati. Aidha, mradi huu umenufaisha wakazi wa Dodoma na nje ya Dodoma, ambapo hadi sasa jumla ya ajira 2149 zimezalishwa katika maeneo ya wataalamu, mafundi na vibarua. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa ofisi unaenda sambamba na ujenzi wa miundombinu mingine ya huduma za maji safi, maji taka, mawasiliano, TEHAMA, usalama, zimamoto na uokoaji na programu za upandaji miti. Aidha, katika mji huo kutakuwa na huduma mbalimbali za kijamii zikiwemo maeneo ya kupumzika, michezo, maduka makubwa, shop, kwa maana shopping mall, maeneo ya biashara, majumba ya sinema, nyumba za ibada, shule, hospitali, bustani za maua, vituo vya utamaduni na nyumba za makazi na viongozi na watumishi waandamizi. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa barabara za lami zenye urefu wa jumla kilomita 51.2 umekamilika kwa 99%. Kazi zinazoendelea sasa ni pamoja na ujenzi wa mabwawa ya kuvuna na kuhifadhi maji ya mvua, vituo vya mabasi, taa za barabarani, taa za kuongozea magari na barabara kuunganisha mji wa serikali na Ikulu ya Chamwino. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuwaelekeza Watendaji na wakandarasi wote kuhakikisha kwamba utekelezaji wa mradi huu unakamilika kwa wakati na kwa viwango vinavyokubalika. Aidha, nikumbushie taasisi za umma zinazopaswa kuhamia Dodoma na hazijahamia zifanye hivyo mara moja. Umoja wa Mataifa. Mheshimiwa Spika, sisi kama taifa tunajivunia tunu tulizoachiwa na waasisi wa taifa letu, ikiwemo tunu ya amani, umoja, utu, udugu na mshikamano miongoni mwetu. Mtakubaliana nami kuwa tunu hizi zimekuwa ndio msingi wa uhai wa taifa letu. Kwa kutambua umuhimu wa tunu hizi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba taifa letu linaendeleza kuzienzi tunu hizi ili kuwawezesha Watanzania kutekeleza majukumu yao bila hofu yoyote. Mheshimiwa Spika, hivi karibuni Mheshimiwa Rais akiwa katika maadhimisho ya miaka 10 ya kumbukumbu ya Chuo cha Taifa cha Ulinzi alilitangazia taifa sera ya upatanishi, kuvumiliana, kuishi pamoja na kujenga nchi aliyoipa jina la R4, yaani Reconciliation, Resilience, Reforms and the Rebuilding of the Nation. Ni matarajio yake kuwa sera hii itabebwa na Watanzania wote ili sote twende pamoja kama taifa. Mheshimiwa Spika, maono na dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuendelea kutuunganisha Watanzania na kudumisha umoja wetu. Nami niungane naye kuwasisitiza Watanzania wenzangu kuendelea kuweka maslahi ya taifa mbele ili kuwa na maendeleo kwa manufaa yetu na vizazi vijavyo. Hivyo nitoe rai kwa viongozi wa serikali, viongozi wa dini, taasisi za elimu, maadili na utawala kuweka kipaumbele katika kuelimisha jamii juu ya umuhimu wa sera ya upatanishi, kuvumiliana, kuishi pamoja na kujenga taifa letu. Mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kusimamia kikamilifu sekta ya nishati nchini ili kukuza uchumi. Mheshimiwa Rais ana matamanio makubwa ya kuifanya sekta ya nishati kuwa chanzo cha ukuaji wa uchumi na kuboresha sekta nyingine ikiwemo viwanda ambavyo ukuaji wake unategemea zaidi uwepo wa nishati ikiwemo mafuta na gesi. Mheshimiwa Spika, serikali inatekeleza mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki EACOP kutoka Hoima nchini Uganda hadi Chongoleani Tanga nchini Tanzania. Mradi huu ni muhimu kwa manufaa ya nchi zetu mbili katika kukuza biashara, viwanda vya uzalishaji, kuongeza ajira pamoja na kuvutia wawekezaji ambao wanatarajia kukuza teknolojia na ujuzi kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, baadhi ya wadau wa maendeleo wamekuwa na mashaka katika kuendeleza mradi huu wakihofia kuwa unaweza kutekelezwa pasipo kuzingatia athari za kimazingira na haki za kibinadamu. Mradi huu umefanyiwa tathmini ya kina ya kimazingira na kuhakikisha kuwa utekelezaji wake hauna athari ya kimazingira na kwa jamii. Mradi huu kwa upande wa Tanzania unagusa watu 9513 ikiwemo taasisi mbalimbali. Miongoni mwao ni watu 331 pekee ndio watakaohamishwa sawa na asilimia 3.5. Mheshimiwa Spika, wanaoguswa na mradi huu wanashirikishwa kuchagua kujengewa makazi mapya au kupewa fedha taslimu. Hata hivyo, asilimia 85 walichagua kujengewa makazi. Hivyo ujenzi wa makazi hayo unaendelea ambapo nyumba 37 kati ya 309 zimekamilika na kukabidhiwa kwa wahusika. Aidha, nyumba 55 ziko kwenye hatua mbalimbali za umaliziaji na nyumba 217 zipo kwenye hatua mbalimbali za awali za ujenzi wake. Mheshimiwa Spika, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaungana na Serikali ya Jamhuri ya Uganda kuhakikishia wadau wote ikiwemo Bunge la Umoja wa Ulaya, Jumuiya ya Kimataifa kuwa mradi huu unatekelezwa kwa kuzingatia sheria zote za Tanzania na kimataifa, uwazi, tahadhari za kimazingira, ulinzi wa mifumo ya kiikolojia na rasilimali za maji, masuala ya kijamii, kijinsia na haki za binadamu kwa ujumla. Yote haya yanazingatiwa kwenye mradi huu. Hivyo ni watoe hofu wadau wote kuhusiana na utekelezaji wa mradi huu, na serikali itaendelea kutumia njia za kidiplomasia kuhakikisha kwamba wadau wanapata taarifa sahihi kuhusu utekelezaji wa mradi huu unaozingatia viwango vyote vya kimataifa. Michezo. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa michezo, Nitumie fursa hii kuzipongeza timu zetu za mpira wa miguu za wanaume na wanawake kwa kuendelea kupeperusha vyema bendera yetu ya taifa katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Nianze kwa kuipongeza timu zetu za wanaume za Simba na Yanga kwa kufuzu katika hatua za awali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Timu ya Simba iliifunga timu ya Nyasa Big Bullets nyumbani na ugenini kwa jumla ya magoli 4-0, huku timu ya Yanga ikiichabanga timu ya Zalan nyumbani na ugenini kwa jumla ya magoli 9-0. Hongereni sana. Mheshimiwa Spika, kwa upande mwingine nipongeze timu za Kipanga kutoka visiwani Zanzibar ambayo imefuzu hatua ya awali ya mashindano ya shirikisho barani Afrika kwa kuifunga timu ya Al Ahly wao na timu ya Azam ambayo inasubiri hatua ya kwanza ya mashindano hayo. Pia kipekee nitambue juhudi kubwa iliyoonyeshwa na timu zetu za KMKM na Geita Gold Mine katika kupambania kufuzu hatua ya awali ya mashindano ya shirikisho, lakini walipoteza michezo yao. Hii iendelee kuwa chachu ya kuhakikisha kuwa timu zetu zinaendelea kuandaliwa vizuri na kupata uwakilishi na kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua juhudi kubwa za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kukuza michezo na hasa mpira wa miguu wakiwemo wanawake, matokeo chanya yameanza kuonekana. Hii ni baada ya timu ya wanawake wa Simba Queens kutoa ubingwa wa CECAFA na kufuzu mashindano ya klabu bingwa Afrika kwa wanawake. Nitumie nafasi hii kuipongeza sana Simba Queens kwa ushindi na inatakia kila laheri katika mashindano ya klabu bingwa Afrika yatakayofanyika nchini Morocco. Aidha, niipongeze timu ya taifa wanawake Twiga Star kwa kushika nafasi ya tatu katika mashindano ya COSAFA yaliyofanyika nchini Afrika Kusini. Mheshimiwa Spika, ukuaji katika sekta ya michezo umeendelea kuimarika, kwani tumeona aina nyingine ya michezo ikiwemo masumbwi na riadha ikiendelea kukua na kuleta mafanikio, lakini pia na kupeperusha bendera nchi yetu. Hapa msisitizo ni kuhakikisha kwamba nchi yetu inatambulika kwenye medani za dunia kwenye michezo. Mheshimiwa Spika, pia nizitakie heri timu zetu za taifa ikiwemo timu ya taifa walemavu wa mpira wa miguu Tembo Warriors ambayo itashiriki kombe la dunia mwezi Oktoba mwaka 2022 nchini Uturuki, na timu ya taifa ya wanawake chini ya miaka 17 Serengeti Girls ambayo itashiriki michuano ya kombe la dunia nchini India mwezi Oktoba mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, nami nitumie nafasi hii kuzitakia maandalizi mema timu zetu za bunge, ikiwa ni kujiweka tayari kwenda kwenye mashindano ya mabunge ya Afrika Mashariki itakayochezwa nchini Sudani Kusini mwezi Novemba na Disemba mwaka huu 2022. Timu za bunge zikumbuke kuwa zinazo wajibu wa kulinda makombe yote 7 tunayoshikilia kutoka mwaka 2021. Tunawatakia kila laheri. Hitimisho, Mheshimiwa Spika, wakati naelekea kuhitimisha hotuba yangu, nitumie fursa hii kukupongeza wewe na bunge lako tukufu kwa kushiriki katika mkutano wa 51 wa jukwaa la mabunge ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC Parliamentary Forum uliofanyika Lilongwe nchini Malawi kuanzia tarehe 11 hadi 16 Julai 2022. Aidha, nipongeze kwa hatua ya bunge letu kushiriki mkutano wa 65 wa mabunge ya Jumuiya ya Madola uliofanyika Halifax nchini Canada kuanzia tarehe 23 hadi 25 Agosti 2025, ambapo tuliwakilishwa na wabunge wawakilishi wa tawi la Tanzania. Mheshimiwa Spika, ushiriki wa bunge lako tukufu kwenye mikutano hiyo ni ishara tosha ya utekelezaji mzuri wa diplomasia yetu ya mabunge, yaani parliamentary diplomacy, ambayo pamoja na mambo mengine inalenga kuimarisha ushirikiano wa bunge lako tukufu na mabunge mengine ya kimataifa. Pia nimshukuru katibu wa bunge na watendaji wote wa ofisi ya bunge kwa kazi kubwa ya kuratibu vikao vya mkutano huu. Aidha, niwashukuru watendaji wa serikali kwa kufanikisha shughuli zilizopangwa na bunge lako tukufu kwa weledi na ufanisi mkubwa. Lakini vile vile nimshukuru mwanasheria mkuu wa serikali na watendaji wake wote kwa kazi kubwa walioifanya katika mkutano huu. Mheshimiwa Spika, kipekee niwashukuru sana wanahabari kwa kufikisha habari kuhusu mkutano huu na mengine kwa wananchi. Nivishukuru pia vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuimarisha ulinzi wakati wote, bila kuwasahau madereva wetu wanaofanya kazi kubwa sana kutuendesha, kutuleta hapa na wanaturudisha makwetu. Mheshimiwa Spika, pamoja na kuwatakia safari njema waheshimiwa wabunge, niwaombe mnaporejea majimboni kwenu Muendelee kuwahamasisha wananchi na kuwahabarisha wananchi kuhusu umuhimu wa kuiunga mkono serikali yao kwenye jitihada zake za kujenga uchumi imara wenye ushindani na kujitegemea. Mheshimiwa Spika, tarehe 8 Oktoba 2022, kutegemea mwandamo wa mwezi, ndugu zetu Waislamu wanatarajia kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo niwatakie maandalizi mema na heri katika maandalizi ya shughuli hiyo ya Maulid. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, sasa napenda kutoa hoja kuwa bunge lako tukufu liahirishwe hadi siku ya Jumanne tarehe 1 Novemba 2022 saa 3 kamili asubuhi tutakapokutana tena katika ukumbi huu jijini Dodoma. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.